Nandy na Fahyvanny, ma best friends, ma BFF wa muda mrefu, inasemekana sasa hivi kuna gomvi kubwa kati yao, yani gomvi kweli kweli, na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, wamepigana block kwenye kurasa zao, kwenye peji zao za Instagram. Yani ukienda kwenye page ya Nandy ukalisearch jina la Fahyvanny haulikuti, na ukienda kwenye page ya Fahyvanny ukifanya hivyo pia hauwezi kuliona jina la Nandy. Kwa hiyo kiufupi, kila mmoja akampiga block mwenzake. Kitu ambacho kimekuja kunistajabisha sana, inasemekana Fahyvanny alisema maneno ya uongo kwa Nandy, eti yule bidada ambaye alitajwa kutoka na Diamondplutnumz, yule Miss Rita, kwamba alitoka na Billnass, na hiyo ni kwa ushahidi zaidi. Kwa mujibu wa mbea mzuri mzuri Juma Lokole, nilipita kwenye ukurasa wake wa Instagram by the way, nikakutana na story ambayo ikanipa mwanga kuja kuangalia page ya Instagram ya Nandy by the way, nikaona jina silioni, na nikapita kwenye Juma hapa nikaona kuna chats ambazo zinaonekana kati ya Juma na yule bidada ambaye anaitwa Miss Rita. So nitakusomea kitu ambacho kiliandikwa hapa, na mpaka inasemekana huyu mrembo ambaye alitajwa kutoka na Diamond alitoka na Billnass. Hapa iliandikwa, na kuomba sana, huyu ndo Miss Rita alikuwa na chat na Juma Lokole. Na kuomba sana usipost jamani, na kuomba sana kakaangu please, nimechoshwa na maneno ya mitandao, ndio maana hata mimi binafsi huu ugomvi una kama siku ya 4 leo, ila sijapost chochote kabisa. Akaja kuandika hapa kamjibu, pole sana mdogo wangu, kwani umetembea kweli na Billnass? Mimi siwezi kuposti kabisa mdogo wangu, kuwa na amani. Akaja kujibu, sijawahi hata kumuona live, hata Nandy anajua ni Fahyma ambaye ni Fahyvanny. Sasa kaamua kuongea huo upuuzi ili nionekane mbaya, sijawahi hata kumuona huyo mtu live walai. Akaandika hivyo, sio? Ukija kuangalia hapa akaja kumjibu pole mdogo wangu, akaja kumjibu pia asante, usiposti utakuwa umenisaidia sana. Na huku kwa nyuma kuna video ambayo inaonekana, nadhani ni video ya Miss Rita inamuonyesha akiwa zake anatembea tembea by the way. So kitu ambacho tunaondoka nacho wananzengo hapa ni kwamba Fahyvanny alizungumza, huyu bidada alitoka na Billnass kimahusiano. Miss Rita nadhani utakuwa umewahi kusikia story zake kama ni mtu ambaye unakaa kwenye mitandao ya kijamii. Huyu binti alitajwa kutoka na Diamondplutnumz siku chache zilizopita. Of course ni miezi michache iliyopita, sio siku tena, ni kamuda fulani hivi kamepita, na mpaka maneno yakawa mengi, wakaanza kuchambana na Zuchu, mpaka Diamond akaingilia akasema atampeleka sehemu husika huyu binti. Kwa hiyo baada ya Diamond sasa hivi amehusishwa kutoka na Billnass, na yote ambayo ameyasababisha ni Fahyvanny. Kwa Fahyvanny kaweka maneno chonganishi kwa Nandy kwa mujibu wa kitu ambacho sisi tumekiona, na kwa ushahidi zaidi, usije ukasema kwamba sina ushahidi au siongee kwa ushahidi. Ukija kwenye account ya Instagram ya Nandy hapa, katika watu ambao wamewafollow, ukiandika jina la Fahyvanny, Fahyvanny jina lake linaandikwa hivi. Of course ukiandika hivyo tunakuja halipo, na wakati hapo mwanzo ni siku chache tumepita nilikuwa nimeona amemfollow, lakini ukirudi kwenye ukurasa wa Instagram wa Fahyvanny, of course hii ni account yake kabisa. Ukija kuliandika hapa jina la Nandy katika watu ambao amewafollow, jina halipo pia. Kwa hiyo wamepigana block, kila mmoja akamunfollow mwenzake, na gomvi kubwa linaendelea kati yao. Hawa wawili walikuwa ni marafiki sana, marafiki mno, na urafiki haukuwa tu kwao, ulikuwa ni urafiki wa Rayvanny na Billnass, then ukaja kuwa urafiki wa Fahyvanny na Nandy mpaka kwenye zile private birthday. Niliona birthday ya Rayvanny ambayo ilifanyika tu nyumbani kwake, wakahudhuria watu wachache kama mwaka mmoja hivi uliopita, na Nandy akahudhuria na Billnass wakamwaga pesa pale kwenye sherehe pia za Nandy. Fahyvanny amekuwa akihudhuria. Walikuwa ni marafiki ambao walikuwa na komentiana sana. Hapo unaweza kaona kuna like ya Nandy inaonekana hapa chini kwenye picha hizi za Fahyvanny. Like ya Nandy inaonekana. Of course picha nyingi sana Nandy amekuwa akilike, amekuwa akicomment. Nadhani utakuwa umeona vitu vingi sana amekuwa akifanyana. Hata ukipita kwenye comment section kuna baadhi ya picha nadhani alikuwa amecomment. Sema hapa sizioni tu, ningekuonyesha namna ambavyo Nandy amekuwa akilike na akicomment kwenye peji ya Fahyvanny. Amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu kwa sababu Walikuwa ni marafiki, yani walikuwa ni marafiki sana sana sana. Walikuwa ni watu ambao wapo karibu kwa muda wote. Najaribu kupita hapa kwenye comment ni kuonyeshe tu baadhi ya comment ambazo Nandy amekuwa akiziweka kwenye page ya Instagram ya Fahyvanny, kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali sana, yani anampenda kwelikweli, na wote tunajua wanafanana kimuonekano, wafupi wafupi wote weupe, wana ngozi nzuri nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawaunganisha kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Walikuwa watu ambao wanapetana, wanapendana kwelikweli. Na ukija kwenye page ya Instagram ya Nandy, japokuwa Nandy kafutafuta sana picha zake, nadhani kazi hide kwa sababu kuna jambo lake jipya labda anataka kuliweka, ndio maana ka hide picha nyingi hazionekani sasa hivi. Kwa hiyo ukija kwenye Instagram ya Nandy pia utaona baadhi ya like ambazo zinamuonyesha Fahyvanny akiwa amelike, na mpaka ku comments pia alikuwa ana comments kwenye page yake. Kwa hiyo kiufupi urafiki sasa ndio umekwisha moja kwa moja, kwa sababu hawaonekani tena wakiwa kwa pamoja, na kila mmoja kama unfollow mwenzake. Mpaka nimejiuliza changamoto inakuwa ni nini. Kama hapo unaweza kuona mtu ambaye ameshare picha Fahyvanny inaonekana hapa juu, ina maana kwamba walikuwa ni watu ambao wapo karibu, watu ambao walikuwa wanapendana sana sana sana. Urafiki umeisha kutokana na masuala ambayo yanazungumzwa ya usaliti, na kama uliona hapa katikati Nandy na Billnass ni kama walikuwa hapo sawa, mpaka stories zikawa nyingi zinasemekana kwamba Billnass alicheat nini. Nadhani alikuwa yote ni hayo maneno, na inawezekana pia kwamba Nandy alimwamini Billnass kwa sababu aliyesema ni mtu ambaye anamwamini, labda rafiki yake wa karibu Fahyvanny, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenishangaza sana kuona marafiki hawa wanagombana kwa vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu mpaka inafikia hatua watu mnablokiana kwenye peji zenu, ina maana kwamba vitu havipo sawa. Hao walikuwa ni marafiki sana, yani walikuwa wanakomentiana, wana share, wana like kwa pamoja kwenye peji zao, lakini sasa hivi jini mkatakamba kapita kati yao na kila mmoja kapita na 50 zake. By the way, huyu mtoto Rita ni mzuri sana na ndio maana anatajwa na watu wengi. Pia Rita ni rafiki wa Fahyvanny. Sijui rafiki wao ulianzia wapi, lakini ni rafiki sana. Ukija kuona hata hapa Fahyvanny amekuwa akionekana akishare kwenye page yake ya Instagram. Lakini ni sasa nikajaribu kuangalia kwenye account ya Instagram ya Rita kama atakuwa amemfollow Fahyvanny bado, kutokana na hayo magomvi ambayo yanaendelea. Fahyvanny hayupo, naye kamblock. Na nilienda kwenye account ya Instagram ya Fahyvanny kuangalia kama jina la Rita pia kama lipo, na yeye kamfollow, kwa sababu gomvi linaendelea, sijui itakuwaje, naye kamunfollow. By the way, ni gomvi kubwa sana ambalo linaendelea kati yao. Sijui hali ya Billnass na Nandy itakuwaje, lakini nadhani sasa hivi kila kitu kipo sawa. Niliona mpaka Nandy ana brands simu za mume wake, kwa hiyo inamaanisha kwamba kila kitu kipo sawa kati yao, lakini gomvi ndio limebaki kwa Fahyvanny na Nandy sasa hivi, na ni story mpya, story kubwa mjini ambayo imewashangaza wananzengo wengi kuona hawa watu wamegombana kipindi ambacho walikuwa washikaji, walikuwa marafiki kweli kweli, na kila mmoja alikuwa anaupenda UBFF wao. Kwa hiyo unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, umelipokea vipi hili swala la kila mmoja kumblock mwenzake, kumunfollow mwenzake kwenye page, na inasemekana gomvi kubwa linaendelea kati yao.